Umri wa mwanadamu unajulikana toka akiwa tumboni kwa mama yake, kwamba huyu akitoka duniani miezi yake ni miwili tu, huyu akitoka duniani miaka yake ni 70 tu. Na ukifika wakati wake, la yuakharu nafsan idha jaa ajaluha, haicheleweshi nafsi muda wake utakapofika. Kwa hivyo muda wetu ni fixed, unajulikana. Kwa hivyo kwa maana ya muda hauongezeki, isipokuwa kwa maana ya thamani umri unaongezeka, yani thamani yake inaongezeka. Kama vile tumo katika kipindi cha kukuza thamani ya umri wetu. Ramadhani ni kipindi cha kukuza thamani ya umri wako, kwa sababu umri thamani yake ni yale uliyoyafanya katika umri huo. Sisi leo tunasoma hadithi za Imamu Nawawi toka miaka hiyo tunasoma, lakini yeye kaishi miaka 40 tu, lakini thamani ya umri wake mpaka leo inazungumzwa, mpaka leo ipo, inaishi. Maanake umri wake una thamani kubwa sana, ingawa idadi ya siku alizokaa duniani zilikuwa kidogo sana. Na kama tunavyosoma katika Qur'an, inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairu min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam hiya hatta matla'il fajr. Mahalu shahid, lailatul qadri khairun min alfi shahri. Usiku wa cheo kithamani una thamani kuliko miezi 1000. Kwa hivyo ukifanikiwa kupata usiku wa cheo ukafanya kheri katika usiku wa cheo, thamani ya kheri hiyo inaweza ikazidi miaka 83 ya umri wako. Kwa hivyo akikujalia Mungu mwaka huu ukapata Lailatul Qadri, mwaka uliopita upate Lailatul Qadri, ukipata Lailatul Qadri zako 5 na kila moja inakupa miaka 83, maana yake thamani ya umri wako inaweza kufika miaka 400, inaweza kufika miaka 500. Kwa hivyo umri wa mwanadamu hauongezeki, lakini thamani inaongezeka. Na kipindi cha Ramadhani ndicho kipindi cha kukuza thamani ya umri wetu, kwa sababu anasema Mtume Muhammad, laqad jaakum shahru mubarak, umekujieni mwezi wa baraka, tuftahu fihi abwabul jinan, hufunguliwa milango ya pepo yote ikawazi, wa tughlaqu fihi abwabun niran, na hufungwa milango ya moto yote, wasufidati shayatin, na hata mashaitani hudhibitiwa. Mahali pengine Mtume anasema man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa kuamini na kwa kujikagua, kwa kujihesabu, basi anafutiwa madhambi ya kipindi chote kilichopita. Kwa hivyo ni muda wa kukuza thamani ya matendo yetu. Kwa hivyo ni vizuri kukazana na ibada za namna mbalimbali ili thamani ya umri wetu iongezeke, iwe na kheri nyingi za kutosha. Kwa hivyo hili lilikuwa ni sawa na swali aliloniuliza huyu mtu, nikafikiri inawezekana kuna mtu naye ana swali namna hiyo, basi nijibu kabisa kabla hajaniuliza. Mazungumzo yetu yalikuwa yapo katika Surati al-Baqara. Surati al-Baqara tulisema ukiitafsiri ni sura ya ng'ombe, lakini majina kwa kawaida yatafsiriwi. Jina lake Surati al-Baqara, unatakiwa uelewe hii ni Surati al-Baqara, ndio jina lake. Majina kwa kawaida hayatafsiriwi, lakini ukishughulika na lazima ya kutafsiri itakuwa ni sura ya ng'ombe, na imetajwa sura ya ng'ombe kwa sababu lipo tukio linalomhusu ng'ombe limetajwa katika aya hii au limetajwa katika sura hii, likachukua umuhimu mkubwa wa sura kiasi cha sura kupewa jina la tukio hilo, lakini ndani yake yako mambo mengi. Tumesema Suratul Baqara imeanza kwa kutaja sifa za waumini, ikataja sifa za makafiri, Ikataja sifa za wanafiki, na katika aya tunazoenda nazo ni takriban aya 20. Katika aya 20, aya 4 zimezungumzia sifa za waumini, aya 2 zimezungumzia sifa za makafiri. Inakuwa ngapi jumla? 6. Kwenye 20 pamebaki aya ngapi? Aya 14 zinazungumza habari ya wanafiki. Umeelewa vizuri eh? Katika aya 20 za mwanzo za Sura al-Baqara, aya 4 zimeongelea waumini, aya 2 zimeongelea makafiri, aya 14 zinaongelea wanafiki. Siku zote ukiliona jambo limeelezwa sana, maana yake tatizo lake ni kubwa sana. Ndio maana muda au jitihada za kuzieleza limeelezwa sana. Kwa hivyo tatizo la unafiki ni kubwa, ndio maana hata Qur'ani imelizungumza kwa urefu. Waumini wamezungumzwa kwa aya 4 tu, makafiri wamezungumzwa kwa aya 2 tu, wanafiki wamezungumzwa kwa aya 14, kuonyesha uzito na tatizo la unafiki katika mwenendo wa Uislamu. Tuliangalia eneo la kwanza, sifa za wanafiki, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, wako miongoni mwa watu wanaosema tumemuamini Mwenyezi Mungu na tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na hali ya kuwa hawakuwa wenye kuamini kabisa. Yukhadi'una Allah, yukhadi'una Allah, wanafanya hivyo kumhadaa Mwenyezi Mungu au wanafanya hivyo kumhadaa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyoeleza wafasiri. Kwa maana kumhadaa Mungu sio jambo rahisi, kwa sababu kwanza ukutani naye. Jitihada kubwa mtu unaweza kufanya udanganyifu kwa mtu unayekutana naye. Mtu usiyekutana naye unapanga udanganyifu kwake iwe nini? Na hata ukiamua kudanganya unamdanganyaje na yeye hamuonani? Sasa wanafasiri kwa wanasema yukhadi'una Allah, kwa maana yukhadi'una Rasulullah, wanakusudia kufanya hadaa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu, na kuwahadaa wale walioamini. Wama yakhdauna, lakini hawana hakika wanayemhadaa illa anfusahum, isipokuwa wanazihadaa nafsi zao. Kwa nini inakuwa hivi? Tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu hichi ambacho mwanzoni katika aya tulizozitanguliza tulisema kitabu hichi ni mwongozo. Katika mwongozo wa Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu hichi zipo amri, yapo makatazo, yapo maelekezo, zipo sheria, zipo hukumu, yapo mambo ya kihistoria. Sasa wewe ukisema amri hiyo mimi nimeiamini, alafu kuiamini, Mungu alipotoa amri hiyo hakuwa anavizia kitu kutoka kwako, kwamba ukifanya na yeye ana gain kitu fulani, na yeye anapata kitu fulani. Mwenyezi Mungu anapokukataza zina, sio kwa maana ana watoto wengi wa kike anachelea wataziniwa. Anakukataza zina kwa sababu ya faida yako binafsi. Sasa wewe ukisema nimeamini alafu hukuamini, kwa kweli Mungu hujamhadaa chochote. Naeleweka vizuri, kwa sababu Mungu hafaidiki chochote wala haingii hasara yoyote kama utafanya au usipofanya. Kwa hivyo yukhadi'una Allah, wanakusudia kumhadaa mtume wa Mungu kwa sababu ndiye anayewafikishia ujumbe. Walladhina amanu, na wanakusudia kuwahadaa waumini kwamba sisi tumeamini. Wama hum bimu'minin, na hali ya kuwa wama yakhdauna illa anfusahum, na hapana wanayemhadaa isipokuwa wanazihadaa nafsi zao. Kwa maana amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapozikiuka, kinachotokea wewe ndio unapata hasara. Mahali pengine Mungu anasema man amila salihan falinafsihi, anayefanya jambo zuri anafanya kwa maslahi yake. Sasa ukiacha Unayemharibia unajiharibia mwenyewe. Wama yash'urun, lakini pia hawapati hisia kwamba wanajidanganya wao wenyewe kabisa. Kipimo wanaona tunamhadaa Mtume na tunawahadaa Waislamu. Fi qulubihim maradhun, watu hawa ndani ya nyoyo zao yako maradhi ya unafiki. Fazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi hao, akawaacha Mwenyezi Mungu yakomae maradhi hayo ya unafiki. Walahum, na wanastahiki adhabun alimun, adhabu inayoumiza, bima kanu yakdhibun, kwa ule uongo waliokuwa ukisema. Uongo waliosema hapa uko wapi? Uongo waliosema hapa wamesema tumeamini, wama hum bimuminin, na hali ya kuwa hawakuamini. Huu ni uongo, eleweka vizuri eh? Lakini pia kama uongo wao waliufanya kwa lengo la kumhadaa mtu, hapana. Amri ya Mwenyezi Mungu imelenga kukupa maslahi wewe. Kwa hivyo unapodanganya hakuna anayeharibikiwa, unaharibikiwa wewe mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza ya wanafiki. Sifa ya pili ya wanafiki, Mwenyezi Mungu anavyosema hivi: wa idha qila lahum la tufsidu fil ard. Wa idha qila lahum, inaposemwa wakaambiwa, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi. Qalu, wao husema, innama, hakika sisi si jambo lingine kwa haya tunavyoyafanya, nahnu muslihun, sisi tunatengeneza, sisi tunaweka sawa sawa. Hii ni katika sifa ya unafiki. Wanafanya uharibifu, wanajitetea kwa maana hawafanyi uharibifu. Na ndio maana hapa Qur'ani ikasema innama nahnu muslihun, sisi muslih, sio salihun. Kuna tofauti ya salihun na muslihun. Salihun ni mwema anayefanya yeye wema, mtu mzuri anayefanya yeye mwenyewe wema. Muslihun ni yule anayefanya wema lakini anahakikisha na wengine anawahimiza juu ya wema ule, huyu anakuwa muslih. Kwa hivyo innama nahnu muslimun, sisi bwana sio tunafanya vizuri sisi tu, hapana, sisi pia tunawatakieni nyie mfanye vizuri. Maana yake tunafanya jitihada mambo yakae sawa sawa. Kwa hivyo hamuelewi tu, mnaona kama tunaharibu. Wa idha qila lahum, inaposemwa kuambiwa wao, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu, msifanye ufisadi katika ardhi. Bahati nzuri neno ufisadi hapa kwetu limekuja kupata mvumo kwenye miaka 10, 15 iliyopita, na likavuma mpaka likaonekana kama jambo jipya kabisa, kama msamiati mpya Tanzania. Lakini ufisadi umetajwa katika Qur'ani miaka mingi sana. Wa idha qila lahum la tufsidu, walikiambiwa msifanye ufisadi, fil ardhi, katika nchi, msifanye ufisadi katika nchi, jambo hilo litaangamiza, litaleta tabu kwa maisha ya raia. Qalu, usema, innama, si jambo nyingine, haya tunayoyafanya, nahnu, sisi, muslihun, tunatengeneza na tuna lengo la kuwatengenezea watu mambo yao yakae sawa sawa. Ala, jueni, taukidi ya kwanza, innahum, hakika wao, hum, hao hasa. Manake hii imekuja nasema ziko taukidi za namna tatu mpaka nne. Taukidi ya kwanza ni ya tambihi ya ala, tambihi ya pili ya inna, innahum, taukidi ya tatu ya hum, ya kurudia dhamiri juu ya jambo hilo moja, almufsidun. Taukidi ya tatu ni kufiti, ni ya tamko kuonyesha kile kinachosema ufisadi kule ni jambo la hakika linafanywa. Na wasifu wa maelezo ya Mwenyezi Mungu ukija kwa msisitizo mkali kuonyesha jambo linalofanywa ni baya na ni tatizo kubwa, lakini pia linaonyesha yule mfanyaji tatizo lake ni kubwa, kwa sababu kesi yetu hapa inaongelea wanafiki. Maana yake kuonyesha tatizo la unafiki ni kubwa sana, hata unapotaka kuchukua basi hatua zake zinatakiwa kuwa kali. Ala, jueni, hii ni tambihi. Mwenyezi Mungu anazindua kwamba unapodili na mnafiki lazima uwe makini. Ala, jueni, innahum, hakika hao, Wanaosema wanatengeneza, hum, hao hasa, sio mkapeleka macho pembeni. Almufsidun, ndio mafisadi, ndio wanaofanya uharibifu. Walakin la yash'urun, lakini hawapati hisia ya ubaya wa wanalolifanya kwa sababu tu ya faida au tija ya kidunia wanayoipata, au kwa sababu ya unafiki wao. Maana yake wamedhihirisha imani, ndani wameficha ukafiri, na wangelipenda mambo yote yaharibike. Kila jambo likiharibika la Kiislamu, wao kwao ni jambo zuri. Kwa hiyo wao kwao wapo katika mafanikio, kwa sababu lengo ni kuharibia Uislamu usisonge mbele, lengo ni kuharibia Waislamu wasende mbele. Kwa hivyo kupata hisia kwamba unachokifanya kibaya, hawapati hisia namna hiyo. Wa idha qila lahum, na hata ikitokea wameambiwa, aminu, aminini kama amana nnasu, kama walivyoamini watu wengine, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuamini maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema, hii ni katika sura ya Madina. Sura ya Madina ndipo kipindi ambapo sheria sasa zilikuwa zinaanza kufuatwa, sheria ndio zinaanza kuamrishwa. Naeleweka vizuri? Kipindi cha Madina kiliambatana na amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu. Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, tunakumbuka ilikuwa nini? Na soma ni amri ya kwanza kwa mtume, sio kwa Waislamu. Hii ni amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa mtume, iqra, soma mtume. Hapo hakuna Muislamu hata huyo. Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu wote ilikuwa ni nini? Kumbe nyie hamnisikilizi eh? Itabidi niwe nakuja na bakora hapa eh? Amri ya kwanza ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu ilikuwa ni swala, ndiyo aliyohama nayo mtume kutoka Maka kwenda Madina. Amri yenyewe ilikuja mwaka wa 12. Amri hiyo akahama nayo mtume mwaka wa 13. Akahamia wapi? Madina. Kazi ya kwanza alipofika Madina ikawa ni nini? Kujenga msikiti. Akaitumia sala kama chombo cha kuorganize Waislamu. Wanawaita Waislamu, wanakutana mara 5 kwa siku. Elewa vizuri, darasa hili tumelisoma sana mwaka jana, na baadhi ya sura nazikumbuka zimo humu ndani. Mliniachia mwenyewe, nimekwenda naye, nimerudi naye mwenyewe. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo wa idha qila lahum, inaposema kuambiwa wanafiki, aminu kama amana nnasu, aminini, tekelezeni maagizo ya Mwenyezi Mungu kama walivyotekeleza watu wengine. Amri gani? Hapa tunasema hapa ni kipindi cha Madina, amri za Mwenyezi Mungu zimeanza kufanya kazi. Amri ya kwanza kwa Waislamu tayari ipo inafanya kazi, ilikuwa ni mwaka wa 12, Madina ni mwaka wa 13. Lakini amri ya saumu ilikuja mwaka wa ngapi? Aha. Kumbe huwa mnasinzia kweli. Huwa nafikiri mkifanya hivi nafikiri kama mmeinama tu, kumbe huwa mnasinzia kweli. Amri ya saumu ilikuja mwaka wa 15. Sasa hapa wanaambiwa aminu kama amana nasu, aminini, tekelezeni maagizo ya Mwenyezi Mungu kama walivyofanya watu. Qalu, wao husema anu'minu kama amana sufahau, hivi mnataka tuamini kama mabwege hawa, kama wapuuzi hawa wanaoambiwa kila jambo wanafata, wanaambiwa fungeni, kaeni bila ya kula, wanakaa bila ya kula. Yaani mnataka tuamini kibubusa namna hiyo? Wanaambiwa salini sala tano, basi wamejaza msikitini, wamejazana tu. Wa idha qila lahum, wanaposema kuambiwa aminu kama amana nnasu, aminini kama walivyoamini watu wengine. Qalu anu'minu kama amana sufahau, je, tuamini kama walivyoamini masafihu? Safihu Ni mtu ambaye uwezo wake wa kutumia akili ni mdogo, hawezi kufanya maamuzi vizuri kwenye akili yake. Sawa sawa, wewe inakuwa safihu. Ala, jueni, Mwenyezi Mungu analeta msisitizo wa pili, aya ya pili yeye inaeleza msisitizo. Ala, jueni, innahum, hakika hao wanaosema hao, hum, hao asufaha, ndio masafihu, ndio ambao umeshindwa kupima hasa jambo la muhimu ni lipi, jambo lisilo la muhimu ni lipi, jambo linalofaa ni lipi, jambo lisilofaa ni lipi. Walakin la ya'lamun, lakini kwa hakika ujuzi wa kujua maana na faida ya kile alichoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekuwa kwao ni mdogo. Ndio maana leo tunawajibika tuziangalie ibada kwa ujuzi, tuziangalie ibada kwa kazi zake, tusiziangalie ibada kwa mujaradi wa kuwa ni amri tu. Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu anasema hivi, hawa ndiyo masafihu. Kwa sababu gani? Ujuzi wa yale ambayo Mungu amekuwa amekiamrisha hawakuwa nao sawa sawa, hawakuona hizo faida zake. Kwa sababu hapa wameambiwa la tufsidu fil ardh, msifanye uharibifu. Wamesema sisi ndio tunaotengeneza. Kutengeneza kwa maana kuacha taratibu za Mwenyezi Mungu wakafanya taratibu wanazozitaka wao. Eneo moja. La pili, wameambiwa aminu kama amana nnas, aminini kama walivyoamini watu wengine. Watu wengine wameamini kitu gani? Watu wengine kuamini sio mujarrad tu wa kutoa shahada, wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuliposoma huko mwanzo, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile walivyopewa na Mwenyezi Mungu ameruzuku. Huku tunazungumziwa aminu kama amana nas, aminini kama hao walivyoamini wengine. Wale wengine waliamini nini? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, aminini kama walivyoamini hawa. Qalu anu'minu kama amana as-sufaha, hivi tuamini kama masafihu, watu wasio na uwezo wa kufikiri wanavyoamini, na sisi tuamini hivi hivyo? Ala, jueni, innahum, hakika wao, hum, hao kwa hakika, asufahau, ndio wasio na uwezo wa kufikiri sawa sawa. Walakin, lakini la ya'lamun, hawana ujuzi kamili wa kujua hayo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini ilikuwa faida yake kwao, jambo gani la muhimu kwao katika amri hizo. Katika hizi hatua za mwanzo, amri kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni amri ya sala. Amri ya sala ilitumika kama msaada wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala ilitumika kama nyenzo ya kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuwa organize Waislamu. Eleweka vizuri eh? Mtume Muhammad alikuwa na haja ya kukaa na Waislamu akutane nao. Njia ya kukutana nao haikuwepo mpaka mwaka wa 10 alichepuka kutoka Maka akateremka maili 60 kutoka mji wa Maka kwa ajili ya kuomba uwezekano wa kukaa na watu wazungumze nao, lakini haikuwezekana. Na bahati mbaya hatua iliyochukuliwa na viongozi wa serikali wa wakati ule haikuwa nzuri. Ni afadhali wangemnyima tu kibali au wangemnyima ruhusa ya kuongea kwa mruhusu aondoke, bali walimkusanyia watu wakampiga sana. Kama kazi ya kuwakusanya na kukutana Waislamu ilikuwa ni ngumu sana. Sala ilikuwa ndiyo nyenzo ya kwanza iliyomsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakusanya Waislamu kwa pamoja, tena mara 5 kwa siku. Ikafikia Mtume akapitisha azimio, kama hujaonekana vipindi vitatu vya sala lazima utafutwe, kwa sababu unaharibu kazi ile ya Uislamu, unaharibu jukumu muhimu, unaivuruga nyenzo muhimu sana. Na mwenyewe akasema, as-salatu imaduddin, sala hii ndiyo nguzo ya dini yetu. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kusimamisha sala sawa sawa. Hakusema faman sallaha, mwenye kuswali, faman aqamaha, mwenye kuisimamisha sala akazingatia wakati. Neno zuri, akafika kwa wakati katika sala, akasali kwa ukamilifu, akazingatia yale iliyopo katika sala, akasali kwa khushui, akajua akiwa mbele ya sala yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Faqad aqama dini, huyu atakuwa ameisimamisha dini ya Kiislamu, atakuwa ameweka msimamo mzuri katika dini ya Kiislamu. Wa man tarakaha, na mwenye kuiacha sala, faqad hadama dini, huyu amevunja dini. Maana yake atavunja mpaka mawasiliano yetu. Alhamdulillah, leo ni Ijumaa hapa, mlipata fursa, mtu mmoja alisimama hapo akafikisha ujumbe. Kuna nafasi kila wiki Waislamu wapeane ujumbe muhimu unaohusu maisha yao, ni kitu gani wanatakiwa kukifanya. Hiyo ni sala, imadu dini, ni nguzo ya dini. Lakini makafiri na mafadha wanafiki wakiambiwa hawaoni jambo hilo. Kwa sababu gani? La yaalamun, hawana ujuzi wa kutosha katika kuyajua hayo aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ameamrisha, yana faida gani, yana tija gani? Ukiangalia hapo kwa makini, amri zile za Mwenyezi Mungu za sala na kutoa hazilengi tu kwamba anayesali na anayetoa basi ajiandae kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa ajiandae kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapana, anayesali anayetoa lazima ajue yako mambo ya muhimu yanayofanyika katika jambo hilo. Sala ndiyo nguzo ya dini. Sala inarahisisha mawasiliano baina ya Waislamu. Sala inaleta nguvu katika Uislamu. Sala inaleta mshikamano katika Uislamu. Sala inaleta umoja katika Waislamu. Lakini sala inarahisisha mawasiliano baina yetu. Waislamu watakiwa hawatafutani, Waislamu huwa wanasubiriana katika sala. Najua tukienda katika sala tutamkuta mtu yeyote tunayemhitaji kama ni Muislamu wa hakika. Hii ni hatua ya pili ya Mwenyezi Mungu anazungumza wanafiki. Wanafiki, uhakika wake wanafiki ni makafiri, isipokuwa wana mbinu ya kudhihirisha imani wakaficha ukafiri. Na hawa wanakuwa watu hatari sana katika jamii ya Kiislamu. Ndiyo maana hata hapa katika aya 20 zilizokuwa zinaongelea sifa za wanadamu, aya 4 zimetaja sifa ya wanadamu wanaomwamini Mungu. Aya 2 zimetaja sifa za wanadamu wanaompinga Mungu kusudi, maanake mambo yao meupe hayana wasiwasi. Lakini wapo wanaompinga Mungu chini kwa chini. Hawa ni tatizo kubwa sana, wameelezwa kwa aya 14 na wameelezwa kwa wasifu wa namna mbalimbali. Umeeleweka hapo eh? Sifa ya tatu ya wanafiki. Sifa ya tatu ya wanafiki, wa idha laqul ladhina amanu, pindi wanapokutana na walioamini, qalu amanna, na wao husema sisi ni waumini kama mlivyo nyinyi. Wa idha khalau, na wanapokuwa chemba. Khala ni mahali pa kujitenga, ndio maana chooni wanaita Waarabu baitul khala, ni nyumba ya mtu ya kujitenga, abaki peke yake. Khalwa ni mtu kuwa uko peke yako peke yako. Kwa hivyo chooni ni khalwa, hapatakiwi kuwa watu wawili wawili, watatu watatu, labda kwa dharura mtu na mkewe, labda kwa dharura mtu na mkewe, naeleka vizuri. Lakini vinginevyo wakiwa wanaume wawili ndio hatari zaidi. Ndio hatari zaidi kwa mambo ya sasa. Hata wakiwa wasichana wawili ni hatari zaidi, ni kwa mambo yanayoonekana hata sasa, labda awe mtu na mkewe, sawa sawa. Kwa hivyo sifa ya tatu ya makafiri, mbali ya kuwa mwanzoni walisema tumemwamini Mungu na kumbe hawaamini, baadaye ikaja wanasema, wanaharibu mambo, wanasema sisi ndio tunatengeneza. Na sasa wana jambo la ziada. Mwenyezi Mungu anatufundisha mbinu za ukafiri katika mlango wa unafiki ambazo zinaweza kujitokeza kwa aina tofauti tofauti. Wa idha laqul ladhina amanu, wanafiki pindi wanapokutana na watu walio na imani, qalu, husema amanna, nasi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokuwa faragha na mashaitani wenzao, qalu, husema tunafanya stizai tu, msipate tabu kwa kutuona tuko kule kule bwana, tunawacheza shere sawa sawa. Kule bwana tunataka tupate taarifa zao vizuri.
Huwezi kupata taarifa zao vizuri, lazima na wewe uwe miongoni mwao. Kwa hivyo bwana, nyie msipate wasiwasi, sisi tuko kule, lakini hasa kimsingi tuko huku. Kule tunachokwenda, moja ya mambo mawili: kupata taarifa ya nini wanachokifanya, au kwenda kuvuruga kile wanachokifanya. Dalili ya kwamba kuvuruga walichokifanya, hatua ya kwanza tumetoa, hatua ya pili tumezungumza hapa. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, wakiambiwa msifanye uharibifu katika ardhi, msifanye uharibifu katika nchi, kwa maana hayo mnayoyafanya mbona hayajengi, yanaharibu. Qalu, wao huendelea kujitetea wakiwa huko huko, innama nahnu muslimun, si jambo jingine bwana, sisi tunatengeneza, tunaweka sawa, kwa maana tunakwenda kule kwa lengo la kuharibu mambo ya pale, ama tupate taarifa wanazozipanga tukuleteeni, ama tukaharibu tukiwa wenyewe pale. Wa idha laqu alladhina amanu, na pale wanapokutana na waumini, qalu amanna, husema na sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, wanapokuwa faragha pamoja na mashaitani wenza wao, qalu, husema inna, hakika sisi maakum, tuko pamoja na nyinyi. Innama, si jambo jingine kinachotupeleka kule, nahnu, sisi, mustahziun, ni kufanya istihzai wale, ili wasije wakastuka. Maanake kama hatwendi, siku tutakapozuka watatushangaa. Kwa hivyo lazima twende ili wasielewe nini kinachofanyika. Allah subhanahu wa ta'ala yastahzi'u bihim, atawalipa matunda ya stihzai wanayofanya. Hapa inasomeka Allahu yastahzi'u bihim, Mungu naye anawafanyia stihzai. Mungu hawezi kufanya stihzai. Mungu anawalipa matunda ya stihzai wanayoifanya. Anawalipaje? Kama tulivyosema mwanzoni, amri za Mwenyezi Mungu ukizitekeleza faida inakuwa ni ya kwako. Ukifanya mzaha, usifanye inavyotakiwa, hasara inakuwa ni ya kwako. Wama rabbuka bidhallami lilabid, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu afanye jambo zuri alafu litoe matokeo mabaya. Hapana. Ukiona jambo linatoa matokeo mabaya, maana yake wewe hukulifanya vizuri jambo hilo. Allahu, Mwenyezi Mungu, yastahzi'u bihim, anawalipa matunda ya stizai wanayofanya. Wayamudduhum fi tughyanihim, na anawaacha waendelee katika upotevu wao. Maana yake ni kama kawanyooshea njia waendelee katika upotevu wao. Yamahun, hali ya kuwa wamepofuka kabisa, wamepoteza mwelekeo, wala hawaoni kama wanaharibikiwa. Ulaika, hao, alladhina, ni wale ambao ishtarau dhalala, wamekubali kununua upotevu. Imetumiwa lugha ya kununua kwa maana uongofu uko wazi na faida zake zimeelezwa, zinajulikana. Mtu anapoacha uongofu akapata jambo lililofaa lisilofaa, maana yake amejipa tabu ya kutumia gharama. Gharama hapa inaweza kuwa si fedha, anatumia gharama ya muda wake kuhakikisha anashughulika na jambo lisilofaa. Kwa kawaida biashara ndiyo inayomshughulika mtu kwa matumaini kwamba aje apate faida, na ndio maana hapa ametumia ishtarau, huko mbele anataka kutumia istiara ya faida kwa maana ya biashara hii inayofanya hapa kuonyesha haina faida. Ni kuleta maneno yaliyo rahisi kwa mwanadamu kuelewa. Al-Qur'an kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau yatafikishwa huku kwetu kwa lugha ile nzito ya kiungu isiyo na tashbihi za namna hii kuturahisishia kuelewa, Qur'ani ingekuwa ngumu sana kuielewa. Mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana, tumeifanya nyepesi Qur'ani kueleweka. Imekuwa nyepesi kueleweka kwa vipi? Anakuletea mifano iliyomo ndani ya akili yako, anakupa mifano hai ambayo unaweza ukaipima ili kuwezesha kuelewa nini anachokitaka Mwenyezi Mungu. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeifanya nyepesi Qur'ani katika kuikumbuka, katika kuizingatia. Elewa vizuri eh? Ulaika alladhina, hao ni wale ambao Ishtarau dhalala, wamenunua uongofu, bilhuda, wamenunua upotevu, bilhuda, kwa kuacha uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, basi haikupata faida biashara walioifanya, haikupata faida biashara aliyoifanya. Wama kanu muhtadin, na hawakuwa wenye kunyokewa, hawakuwa wenye kuongokewa hata kupata matunda ya kile walichokikusudia wao wenyewe. Kile walichokikusudia wao hawakukipata, lakini hata yale ambayo Mungu alikusudia watu wayapate hakuyapata, kwa sababu waliamua kugeuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakayageuza. Yale ya upotovu yanayotakiwa kuyaacha wao ndio wakayachukua, yale ya uongofu wanayotakiwa kuyafanya wao ndio wakayaacha. Kwa hivyo, kwa sababu hilo nalo lina kosti, Qur'ani hapa imeleta katika anwani ya biashara kwamba ishtarau dhalala, wamekubali kutoa gharama zao wakaununua upotevu, bilhuda, kwa kuacha uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, basi kama ni biashara hiyo haikufata faida kabisa ya aina yote. Wama kanu muhtadin, na hawakuwa wenye kuongoka. Hawakufanikiwa katika kile walichokukusudia, lakini hawakufanikiwa maana yake jambo la Mungu alilolitaka hawakulifanya. Kwa hivyo hawakupata faida iliyokusudiwa. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa zimetumika lugha za majazi nyingi ili kurahisisha kupata mwelekeo wa kuwafahamu wanafiki na hatua walizokuwa wakizifanya. Hii ni hatua ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wanafiki. Hii ni hatua ya tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wanafiki, na kama tulivyosema, ili jambo kuelezwa kwa kipindi kirefu maana yake ni jambo zito, na hili jambo ndilo jambo linaloendelea sana duniani kwa Waislamu walio wengi. Waislamu walio wengi, basi ndani yake kunapatikana wanafiki. Pana wanafiki, alafu linakuwa ni tatizo kubwa sana kwa sababu ya kutowajua, na ukiwatazama unaweza ukadhani ni wenzako unao kila siku, kumbe hapana, wale ni watu wengine kabisa. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja tabaka hizo za wanafiki, kisha sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mifano inayotokea au inayozalishwa kutokana na wanafiki, jambo wanalolifanya. Kama tunavyosema, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anayarahisisha kwetu ili tuweze kuyaelewa kwa urahisi. Njia ya kuyaelewa kwa urahisi ni kuweka mifano. Waarabu wanasema wa bil amthali tadhihu almaqali, kwa mifano maneno huwa yanapata wepesi wa kueleweka. Naeleweka vizuri eh? Hapa anasema Mwenyezi Mungu, mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi istawqada nara, yani kile wanachokifanya wanafiki kwa kweli hawakuongoka, kwa kweli hawakufanikiwa wala waweze kupata mafanikio. Lakini inawezekana ninyi kwa kuishi nao pamoja msione kwamba Mungu anasema wafanikiwe au wafanikiwi, hao mambo yao yako super namna hii, kila kitu anacho, kila kitu anacho. Inawezekana mkadanganyika, mkawaona wana mafanikio, alafu Mungu anawasema hawajafanikiwa. Kwa kawaida mwanadamu huwa anakata tamaa akiona yule ambaye anaambiwa hana mafanikio, akijipima na yeye anaona yule bwana, mbona yeye yuko vile, mimi ndio niko hivi. Sasa Mwenyezi Mungu anakupa mfano kukuelekeza kwamba ninachosema wale hawajafanikiwa, nini unachotakiwa kukielewa. Mathaluhum, mfano wao, kamathali alladhi, ni kama mfano wa yule ambaye istawqada nara, kwa sababu ya hitajio la mwanga, istawqada nara, amewasha moto usiku, hana umeme, hana tochi, wala hana simu ya tochi hii ya sasa. Haya yanazungumzwa ni mambo ya huko nyuma, ambapo bado teknolojia hii haijawa sawa sawa. Istawqada nara falamma adaat, ilipofikia moto umewaka, unaanza kumulika, unatoa nuru, unaweza kuona maeneo mbalimbali. Adaat ma haulahu, moto ule ukaanza kutoa nuru kiasi kwamba unaweza kuona pembezoni mwa moto nini na nini kilichopo. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akawaondolea nuru yao. Hakuondolea moto nuru, moto umeendelea kutoa mwanga hivyo hivyo, lakini wewe mtazamaji umeondolewa nuru ya kuona mwanga ule. Ni kama vile unaweza kupita usiku ikaja ikapiga radi, mwako mkali wa radi ule mpaka ukaona giza. Kilichowaka ni mwanga mkali, jicho lako limeshindwa kuvumilia ukali wa mwanga ule, likapoteza uwezo, likaona giza. Badala ya kuona vizuri, mwanga si umekuwa mkali, ona vizuri basi. Ule mwanga mkali sasa umekufanya huoni kabisa, umekuwa giza. Kwa hivyo dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akayaondolea nuru macho yake. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, akiwaacha wakiwa katika giza, hawaelewi, hawaoni kabisa na hawajui la kufanya, hawaoni. Naeleweka vizuri eh? Hii ni sehemu moja ya mfano. Wanasema hivi ni majazi mursal, ni majazi mursal, kwamba unaweza kulihamisha jambo hili ukalileta kwenye tafsiri nyingine, kwa maana inaweza kuwa wamefanya njama na mbinu za kuupinga Uislamu kwa matumaini kwamba jambo hilo sasa linaweza likawa zuri lenye kufaa. Kama mfano tuliwahi kuzungumza jana au ilikuwa siku kabla ya jana, niwaambia kuna Mwingereza mmoja amekwenda hospitali kushtakia. Miaka mitatu ya nyuma alikwenda kufanyiwa operation mwenyewe kwa mapenzi yake, aondolewe zana za kiume awekewe za kike. Alhamdulillah, operation successful, imefanyika vizuri, kaondolewa zana za kiume kawekewa za kike. Kakaa miaka miwili sasa, amekuwa na tabu, lazima aende kliniki kila wakati, kwa sababu maumbile yake na hichi alichowekewa havifanani. Kwa hivyo kila wakati ana haja ya kwenda kuhakikisha tiba imefanyika, ama vidonge vya kuondoa maumivu, ama kufanywa sajari mahali fulani panataka kuachana na nini. Sasa kafika mahali anasema nimechoka kwa kweli, nimechoka, natamani nirudie ile hali yangu, maanake nilikuwa sishindi hospitali, maanake sasa hata gharama zimekuwa kubwa hospitali kila wakati, na kwa sababu ni kesi maalumu hii, sio magonjwa ya malaria kwamba dawa zipo tu watu wote. Hii ni kesi maalum, treatment yangu nayo ni treatment maalum. Kwa hivyo naitumia muda mwingi, natumia pesa nyingi, lakini sasa kazi zangu za kawaida sasa haziendi. Kwa kweli nimechoka. Nilikuwa najaribu kuongea na madaktari, je, upo uwezekano mnirudishie tu ile hali yangu ya mwanzo niendelee na maisha yangu ya kawaida? Mfano wake ndio kama huu kwamba kuna watu wameambiwa jambo la Mungu kisha wakalikataa, wakatengeneza jambo lao wakiamini hilo jambo ndio litakuwa zuri kwa vipimo vyao. Wama hum bimuhtadini, kwa hakika si wenye kuongoka. Wanafika mahali wao wenyewe wanajutia hali walionayo, vile walivyofanya, wanatamani bora tungekubali mambo ya Mtume, bora tungekubali maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mifano anayoleta hapa Mwenyezi Mungu. Mathaluhum, mfano wao watu wa namna hiyo, kamathali alladhi, ni kama mfano wa wale ambao istawqada nara, yule ambaye amewasha moto, lengo lake apate mwanga. Falamma adaati, pale ilipofikia moto kweli umetoa mwanga ukaangaza, ma haulahu, kila kilichopo karibu na moto huyo. Dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu akawaondolea nuru zao wote. Watarakahum, na akawacha wakiwa katika kiza. Watarakahum fi dhulumatin la yubsirun, akawacha wakiwa katika kiza na wao hawaoni. Sawa sawa. Mtu mwingine wa kawaida anauona mwanga upo, Ila yeye mwanga hana, kwa maana kapoteza uwezo wa nuru, uwezo wa macho kupata nuru ya mwanga. Naeleweka vizuri eh? Hii kwa maumbile linawezekana sana. Nimekutajia mfano ya radi inaweza kupiga kali ukaona kisa. Hii ni sehemu ya kukatikiwa nuru ya kuona, na kukatikiwa nuru ya haki ndio kama hivyo. Na kama vile anavyosema mshairi, qad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ar-ramadi, hutokea jicho likakataa mwanga hakuna, kumbe ni udhaifu wa macho umeanza. Kama tunkiru al-famu dhawqa al-ma min as-saqami, kama vile ulimi unavyoweza kukataa kutambua utamu wa maji, kumbe malaria tu tatu unazo, basi ukinywa maji unaona machungu. Sasa watu wengine maji hayo hayo wanaona ya kawaida, wewe peke yako unayaona machungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaondolea nuru wao, sio kwamba moto hautoi nuru, moto unatoa nuru kama kawaida, lakini Mungu amewaondolea nuru kiasi kwamba hawaoni. Sumun, wanafiki sumun ni kama viziwi, ni kama viziwi. Kwa hivyo unaweza kusema naye mpaka ukachoka, inakuwa kama mtu hakusikii vile vile. Bukumun ni mabubu, inawezekana hata mjadala wako wewe na yeye ukawa watabu. Umyun ni vipofu, hata kwa ishara tu hawaoni mambo yalivyo. Fahum la yarji'un, hakika wao hawana matarajio, hawana matarajio, hawana rejea yoyote inayoweza kuwafanya waondokane na kule kutokuona, kutokusikia wala kutokuweza kuzungumza. Na hapa zote tunasema hizi ni majazi hizi, si kwa maana viziwi masikio yananta au mabubu hawawezi kusema, lakini ni kama viziwi kwa sababu neno la haki linatoka halisikii. Hata akilisikia thamani ndani ya moyo wake haliingii, analipuuza, anaweka pembeni. Mambo mabaya anayaona ni kama vile hayaoni, sawa sawa. Basi maana yake huyu sasa ameshapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au kasaibi, au mfano mwingine, au kasaibi minas samai, au vile chukulia mfano wa meto minas samai, au vile mvua inayotoka mbinguni na mmeto. Fihi dhulumatun, ndani ya mvua hiyo dhulumatun, kuna giza nene, kwa sababu mawingu ya mvua huja yakafunga mpaka ikawa kama giza la usiku. Fihi dhulumatun, ndani yake kuna giza kubwa. Wa ra'dun, na kuna radi kali. Wa barqun, na kuna umeme unawaka. Radi ni kelele, barku ni ule mwako unayewaka vile. Yajaluna asabiahum, kwa sababu ya kuhofia kelele hizo wanaweka vidole vyao fi adhanihim, katika masikio yao, minasawaiki, kwa sababu ya mlio au sauti kali inayotoka, hadhara almauti, wakichelea kwamba sauti hiyo inaweza ikawaondoa au ikawaua. Wallahu muhitun bilkafirin, na Mwenyezi Mungu amewazunguka, manake anajua mbinu zote za kikafiri namna zinavyofanyika. Hii yote ni mifano ule unafiki na wanafiki wanachokifanya. Mwenyezi Mungu anakupa mfano ili uweze kuelewa zaidi na uelewe kile wanachokifanya wanafiki na athari zake zinazoweza kutokea, na hilo jambo utalihamisha kutoka pale lilipokuwa likifanyika mara ya kwanza, kwa sababu wanasema wafanyaji al-ibra umumu lafdhi, mazingatio ni kuenea ujumbe wake, la hususi sababi, sio sababu za kutokea jambo lilo. Ukizisoma aya zote za wanafiki hapa kwenye sababu nuzuli huku zinalenga wanafiki wa Maka, wa Madina, akina Abdullah bin Ubay bin Salul, lakini pia unawalenga viongozi wa Mayahudi waliokuwepo katika mji wa Madina. Viongozi wa Wayahudi wakiwepo katika Madina, kwa sababu wao walikuwa wana ujuzi wa taarifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa tayari wana maarifa ya Injili na Taurati walikuwa nayo, na walikuwa wakiwafundisha Waarabu wa pale kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha mambo mbalimbali ya kukengeuka mambo yanayotakiwa. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, yakadu albarqu, imekaribia kabisa umeme uliokuwa ukiwaka ule, Yakhtafu absarahum, ulikaribia kupofua macho yao. Kullama adaat lahum, kila ilipofikia mwanga umejitokeza, mashau fihi, wanatembea. Wa idha adhlama alaihim qamu, wanapo giza linapokuwa kubwa wanasimama. Katika wafasiri wanasema wako watu wawili walikuwa katika grupu la wanafiki, wakafika huko wakaona kabisa huku bwana sisi tunapotea, ni afadhali turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaka radhi. Walipokuwa wanatoka kule kwa manafiki wanarudi kwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akawapitisha katika mtihani huu, akawapitisha katika mtihani huo wa mvua kubwa yenye radi kali, ikawa kila radi na mwako unapoyaka ule wanasimama pembeni, maana yake unapiga ile mpaka hawaoni, wanasimama. Wakipata fursa imetulia, wanatembea kidogo kidogo. Wanasema watu hao wawili walikwenda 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 mpaka wakafanikiwa kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakamhadithia yote waliokuwa yakiyafanya na kile kilichowapeleka kule, na kumwomba radhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakasamehewa na Mtume Muhammad na wakasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toba hii waliyoionyesha. Kwa maana kule kupita katika mvua kali na radi ilikuwa pia ni mtihani wao kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake vinginevyo wangeamua kugeuza warudi kule kule, lakini bado wakasema pamoja na shida hii, kwa kweli tuliko sio sawa sawa, lazima tufike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kukubali shida ile na kwa tabu ile, ikawa ni sababu ya kupokelewa toba yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ilikaribia umeme kupofua macho yao. Kullama adaat lahum, kila mwanga ulipowajia ukawaangazia, mashau fihi, walitumia mwanga huo kutembea kidogo. Wa idha adhlama alaihim, linapokuwa giza kali, qamu, wamesimama wasiite chochote. Walau shaa Allah, na lau Mwenyezi Mungu angetaka, la dhahaba bisam'ihim, angewaondolea uwezo wa kusikia moja kwa moja, wa absarihim, na angewaondolea uwezo wa kuona moja kwa moja. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu ni muweza. Hapa kwa mujibu wa aya hizi, taarifa zinazozungumza mkasa wa Waislamu, makafiri na munafikina umekomeshwa hapa katika aya hii, athari ambayo inaweza kujitokeza kama makafiri au wanafiki watafanya jambo la unafiki sawasawa, au matokeo wanaweza kuyapata wanafiki kwa sura ya unafiki watakaofanya. Katika eneo hili inaonyesha wanafiki walifanya, lakini mwisho wake walilazimika kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi ni kipimo. Mnafiki yoyote kwa wakati wowote ule anaweza kufanya unafiki, lakini huko wakati atagonga ukuta tu, huko wakati lazima atagonga ukuta. Mawili pale, adhihirishe ukafiri wake moja kwa moja, ama arejee ajulikane kabisa kwamba mimi nilikuwa nafanya jambo sio sawa sawa, aje waombe radhi Waislamu. Kwa hivyo Waislamu kwa taarifa hizi wanatakiwa wasiwe tabu na wanafiki. Kwanza wawe makini na wanafiki, kwa sababu tunaishi nao pamoja na wana lugha za kukera, kwa sababu lugha za kukera wakati fulani wana lengo la kusimamisha shughuli za Kiislamu, na wanasimamisha shughuli za Kiislamu na wao wakiwa ni sehemu, na wakati huo anafanya hivyo hawezi kuonyesha kwamba yeye anapinga. Unaona, mnaweza kuwa mnafikiria habari ya ujenzi kwamba bwana ujenzi itawezekana wapi hapo na nini, ni kudiscourage kila siku, una discourage kila siku. Ile ni sifa. Sasa mtu anaweza kwenda hivyo akaenda akafika mahali akafika ukutani mawili, adhihirishe awe kafiri aendelee, ama ageuze kurudi nyuma, jamani, tuombe radhi bwana, inshallah tuko pamoja na nini. Sasa Qur'ani inasema Muislamu usipate tabu na kafiri, wewe nenda naye, uwe makini, usikatishwe tamaa, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kafiri na mnafiki mwisho wake. Kafiri anajulikana, yuko wazi, hana tatizo, ndio maana ameelezwa kwa aya mbili, Mnafiki kaelezwa kwa aya 14, lakini amehitimisha Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba atakwenda, itafika mahali achague moja ya mawili, ama atokeze kama kafiri sasa awe wazi, ama atarudi mwenyewe kuomba radhi na kunyooka katika njia. Na akirudi basi mpokeeni kama alivyompokea Mtume Muhammad, alipokea masahaba hawa katika mambo yaliyojitokeza katika maisha yao ya kila siku. Nimeeleweka vizuri hapo? Hii ni eneo la kwanza la Sura al-Baqara likieleza sifa za waumini, sifa za makafiri, sifa za wanafiki na matokeo yanayoweza kujitokeza kwa wanafiki. Lakini akaonyesha pia wanafiki ni eneo gumu sana katika maisha ya dini, ni eneo gumu sana katika maisha ya Waislamu, na inawezekana usimuone kwa jicho la kawaida. Ndiyo maana hata mifano iliyotajwa humu ndani imetajwa mifano ya juu sana, sawa sawa. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao ni kama vile mtu aliyewasha moto, kwa sababu ukimkuta mtu kwenye giza kawasha kijinga cha moto, obviously na wewe utaona hakuna tochi, hii ndio njia pekee iliyopo. Naelewa vizuri. Kwa hivyo atafanya jitihada logically zile zinazokubalika katika akili, sawa sawa, lakini anaweza akawa ni mnafiki, na katika jitihada za kawaida unaweza kuona anashiriki jambo na nini, baadaye anakuja kudiscourage mambo ili yakwame yasiende na nini, au akakosa uaminifu katika namna fulani anayofanya. Naelewa vizuri. Lakini nasema kwa mujibu wa Qur'ani hivi, mnafiki huyo ana mawili tu, mwisho anadhihirika kuwa kafiri ama anarudi nyuma na kufanya toba na kurudi katika taa. Eleweka vizuri hilo. Lakini la pili lingine na kubwa zaidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwapiga vita watu hawa, hakuwashambulia watu hawa. Na alipoulizwa, bwana, kuna mtu anatufanyia mambo haya kusudi kabisa, mbia bwana, hapana, acheni, wasije wakasema Muhammad anawapiga masahaba zake, italeta fitna, italeta tabu, maana likajichanganya humo, wewe mwacheni tu. Mtume Muhammad alikuwa anajua hiyo, huyu mwisho atajidhihirisha kama kafiri ama atarudi nyuma afanye toba, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwacha akafanikiwa akiharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wetu sisi tunatakiwa tuwe makini, tuchukue hatua, wala tusijilegeze kwamba Mungu atawadhihirisha wenyewe tu. Yani anaweza kudhihirisha kweli, lakini mmeshachoka. Mmeshachoka au kaharibu kweli. Na utaona vitu vingi vinaharibika, mataasisi mengi yanaharibika kwa sababu ya watu wa namna hii. Yanakwenda linafubaa linakufa, yanakwenda linafubaa linakufa hivi. Na ukikaa na watu ukizungumza mpaka unajiuliza, hivi hapa tatizo liko wapi? Tatizo unalikosa pale bana, pana unafiki pale, pana unafiki. Mnafiki siri yake hapendi maendeleo ya Uislamu, lakini anatoka katika anwani ya uumini wa Kiislamu, lakini ni kafiri asiyependa maendeleo ya Islamu, na anaona aibu au anawoga wa kujionyesha wazi kwamba yeye ni kafiri. Kwa hivyo anaingia katika grupu la Waislamu, anakuwa ni muumini, anaweza kusali, anaweza kufanya mbalimbali, lakini ndani yake akawa anavuruga mambo kwa namna mbalimbali, kwa discourage au kuvuruga. Na unaweza kufika mahali ukamchagua mpaka kiongozi, lakini akakufanyieni hivi hivi, na wanakuwa wataalamu. Wanakuwa wataalamu, akianza kujieleza utapenda. Unatakiwa makini sana inshallah. Naam, kuna mtu anataka kuniuliza chochote hapo? Kwenye shughuli zetu hizi sisi tuna tatizo la kitu kinachoitwa manpower, utayari wa watu kufanya mambo ya kujitolea. Utayari wa watu kufanya mambo ya kujitolea. Watu walio tayari kujitolea ni wachache, na inajitokeza utamkuta kwenye taasisi nyingi yumo, na hakwenda hivi hivi, kaitwa, kaalikwa, kaombwa, kwa sababu watu walio tayari kutenda kwa kujitolea wako wachache. Katika msingi huo ni rahisi kuona mambo mengi yanarundikwa kwa mtu mmoja. Kiutendaji tunasema mtu hodari yoyote, mtu hodari Ukimtaka aharibu mambo, muongeze shughuli ziwe nyingi. Hana nia mbaya, lakini umemuoverwork, umempa shughuli kuliko uwezo wake. Maana yake ama zitakwama zote ama kuna baadhi hazitakwenda. Sasa ndio wanasema hivi, ukitaka kumtoa mtu hodari mahali na wewe humpendi, mpe shughuli nyingi, alafu umlaumu katika shughuli zilizokwama. Kwa kawaida ukishakuwa na shughuli nyingi, obviously lazima zikwame tu. Kazi yenyewe ya kujitolea, shughuli zilizopewa nyingi, sawa sawa. Kwa hivyo namna ya kujigawa, wewe unahitaji kushughulikia maisha yako na watoto wako, unahitaji kushughulikia mambo hayo, mambo hayo yanataka gharama, gharama lazima utoe mfukoni. Lakini watu wanakwambia fanya, au bwana ndio tunamwamini bwana, mtu muhimu sana, kumbe huyu mtu ndio anataka kukutoa sasa. Sasa akikutoa kwa maana sikupendi na nini, itakuwa vita, anakujazia mambo, mambo yanakwama, anakulaumu kwa uhalali kabisa. Bwana tumempa ili aliendi, ili aliendi, sasa mtu gani? Mtu gani? Hatufai, kumbe huyu mtu alikuwa anataka kukutoa toka zamani. Sawa sawa, anasema mtu hodari mpe kazi nyingi. Ehe, na wewe ukiwa hodari kataa kufanya kazi nyingi. Sawa sawa, kwa sababu siku zote mwanadamu anapojaziwa mambo nje ya uwezo wake huwa anapunguza ufanisi. Umeelewa vizuri? Sasa wakati wani huwa tunalazimika, sababu watu wa kujitolea ni wachache. Kwa hivyo mtu mmoja aliye tayari anapewa hili, anapewa hili, anapewa hili, na bila ya kujali incentive, mnampa nguvu gani kutekeleza mnayotaka yatekeleze. Nyie mnampa majukumu tu, hamjali njia anazozitumia. Kwa hivyo hii bwana si katika unafiki, inawezekana ni utayari wake yeye au ni kuaminika kwake yeye au uchache wa watendaji katika eneo, lakini kubwa zaidi la kiushauri kwamba mtu mmoja asichukue mambo mengi yeye peke yake, yatambana, yatamkwaza, yatamuondolea ufanisi anaotakiwa kufanya. Sawa sawa, fanya mambo machache yatakayoleta tija, yakupe fursa ya kufanya mambo mengine. Hiyo ndio kanuni ya kwenye utendaji. Ila wanafiki tutawaangalia kwa alama zake na kwa vigezo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa vizuri? Hili ndio lilofanya mtu aitwe mnafiki. Anadhihirisha Uislamu lakini ndani yeye ni kafiri. Kafiri bi anwa'i, ukafiri ni anwai pana kabisa huko. Sawa sawa. Kwa hivyo hatuwezi kumpata mnafiki nje ya Uislamu, kwa sababu nje ya Uislamu ni ukafiri. Sasa huko ni ukafiri mtupu tena unaendelea. Aha. Sasa na wao pia wao wanafanyana unafiki, yani kafiri amfanyie unafiki kafiri mwenzie, anaficha nini wakati huo? Manake anaonyesha ukafiri alafu anadhihirisha ndani kaficha nini, akionyesha ukafiri ndani kaficha nini, itakuwa ni ngumu. Hili liko katika Uislamu tu kwamba hawezi kupata mnafiki nje ya Uislamu. Ndiyo yule ambaye anaweza akaficha ukafiri akadhihirisha Uislamu, huyo ndio anaitwa mnafiki. Kama vile tunavyosema kusilimu. Kusilimu ni kutoka nje ya ukafiri kuingia katika Uislamu. Kutoka ndani ya Uislamu kwenda katika ukafiri sio kusilimu, kule ni kuritadi. Kila jambo lina jina lake. Ukitoka nje ya Uislamu unaingia na Uislamu unasilimu. Ukitoka ndani ya Uislamu unakwenda nje ya Uislamu, huko sio kusilimu, huko ni kuritadi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri ni unafiki. Kudhihirisha ukafiri moja kwa moja ni ukafiri bawahi, ni ukafiri wa wazi sasa moja kwa moja. Ni vigumu mtu kudhihirisha ukafiri kumbe ndani Muislamu, labda katika anwani ya kile wanachoita takia. Hii sasa labda ni mbinu za kiupelelezi. Umekwenda mahali ukajifanya na wewe kama chizi, unaokota makopo nini nini, kumbe una jambo lako ndani. Sawa sawa, eh? Sasa hatuwezi kusema huyu amedhihirisha ukafiri. Hizo ni mbinu za kikazi kwa namna fulani. Sisi tunaambiwa bwana, yule jamaa alikuwa unamuona anaokopa kota makopo hapa, siku hizi yuko wapi? Ah, nimemkuta Bukoba bwana. Nimemkuta Bukoba yuko safi kabisa. Kumbe hapa alikuwa anatufanyia uzanii tu bwana. Kabisa inawezekana kwa wataalamu bwana, ukitaka kuwapeleleza watu wewe jifanye chizi. Kila siku analala pale nje.
Kumbe ana redio yake kwenye makopo yale, anafanyaje na nini, anachukua habari zote. Hatusemi huyu ukadhihirisha ukafiri, tunasema huyu tena yuko kwenye kazi yake nyingine. Masala ya kiimani, ukidhihirisha Uislamu ndani una ukafiri, unakuwa mnafiki. Sawa sawa. Hizi ni terminology za
Kama huyu tuko naye huyo amefariki, maanake kuzika tu haruhusiwi kuzika.
kuzika. Hata mbuzi tunazika, sio mtu tu, hata mbuzi. Hivi wewe mbuzi anaweza kufia nyumbani kwako ukamwacha nje hapo, mbona harufu itakuwa mbaya sana na itakuwa shida. Maana yake kuzika maana yake ni kustiri mzoga.
Kumfanyia taratibu zote zile nne za Kiislamu.
Utamfanyaje naye sio Muislamu? Tutamfanyia ikiwa hatujui kwamba sio Muislamu. Sisi siku zote anatuonyesha yeye ni Muislamu. Sisi tutakuwa hatuna makosa kwa sababu huyu katuhadaa. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, ametuhadaa na sisi tukahadaika, tunajua ni Muislamu, tukamfanyia mambo yote, lakini kwa Mungu hawezi kuwa Muislamu kwa sababu sisi tumemvika sanda. Kule ataambiwa ala, yani kwa uongo wako mpaka umeletwa na sanda huko. Basi atakumbana kule yauma tubla sarair, kule ambako siri zote zitakuwa wazi. Sisi bwana namliku dhawahiri, tunamiliki dhahiri tunayoiona. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani haya anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tutawahukumu watu kwa namna tunavyopokea. Akituambia mimi Muislamu, sema sawa, tutampa vigezo vyetu, msikitini kaja nini, kafunga na nini, kumbe akiingia chooni kule anajifanya saidia anakunywa maji. Sasa hiyo tena tunamwachia Mungu. Naelewa vizuri, hatuwezi kukaa tena kwenye ufunguo pale tuangalie kule chooni anakunywa maji, itakuwa tunamfeli, itakuwa sivyo kabisa. Naelewa vizuri eh? Inshallah. Basi nafikiri leo tuishie hapa, kesho tutaanza darsa jingine maalum sasa.